This is a BMTV.
Habari zikufikie ndugu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Bwana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ametoa ufafanuzi juu ya swala la baadhi ya wabunge hasa wale wa upinzani akiwemo Saidi Kubenea kuendelea kuwa mtoro bungeni huku akitukana kiti cha spika. Ameelezea kuwa kitendo hicho ni utovu wa nidhamu na kinyume na maadili ya bunge na kudhalilisha muhimili huo wa serikali. Aidha, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ametoa rai kwa wabunge wengine kuwa makini na maneno ya uchochezi, huku akieleza vile ambavyo wabunge na serikali kwa ujumla ilivyohusika tangu alipopata ajali, yaani kujeruhiwa kwa risasi, mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Haya ndio yalikuwa maneno ya spika wa bunge.
Wale wabunge ambao mnafuatia vyombo vya habari mtakuwa mliona kwenye mitandao Mheshimiwa Lema jana akimshambulia spika, na nitajitahidi kuongea kwa upole sana sana kama ifuatavyo. Kwanza, amemshutumu spika kwa sababu gani Kubenea aliitwa katika kamati ya ulinzi ya bunge, na hisi ni kwa sababu hayuko pamoja nasi, ni mmoja wa wabunge, sipendi kumuita mtoro, lakini hajakuwepo pamoja nasi, kwa hiyo baadhi ya mambo yamempita kidogo, ndio maana akawa anasema maneno anayosema. Ni kwamba ninyi bunge mliamua hapa kwamba mambo haya yanayohusiana na usalama yaende kwenye kamati ya ulinzi inayoongozwa na Mheshimiwa Adadi Rajabu, wajumbe wake kina Pareso na wengine wako hapa. Ninyi ndio mliamua wabunge, baada ya Mheshimiwa mbunge wa Nzega mjini kutoa ushauri huo. Kwa hiyo mambo haya yameenda huko. Hayo aliyosema Kubenea yanaweza kaisaidia hiyo kamati katika kazi zake. Kwa hiyo kupelekwa Kubenea kwenye kamati ile, hapelekwi kama mtuhumiwa kitu chochote, anapelekwa ili hayo anayosema sema huko mabarabarani hayo, baada ya kuyasema mabarabarani kama mbunge, ayaseme kwa wenzake, ili kamati hiyo inapokuja hapa kesho Ijumaa kuleta ripoti ambayo ninyi mliiomba, na hayo nayo yawe ni sehemu ya ripoti.
Ibwana, hayo ndo tuliyokuwa nayo kwa wakati huu. Kwa taarifa kemkem za ukweli na uhakika, usikose kutembelea akaunti zetu. Instagram utatupata katika @BMTV Tanzania, Facebook BMTV Tanzania, Twitter BMTV Tanzania. Pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni BMTV Tanzania.
This is a BMTV.